Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anaendelea kutujalia uzima, lakini tunamshukuru Mungu kipekee kwa kutuwezesha kufanikisha shughuli yetu ambayo tulifanya kwenye mkoa wetu tarehe 14. Lakini kwa dhati naomba niwashukuru sana nyinyi pia kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Shughuli yetu kufikia tarehe 14 kwa asilimia kubwa imebebwa na nyinyi. Nyinyi mmekuwa kiungo kikubwa sana kati ya mkoa, wananchi, kuweza kupasha habari na matukio kila wakati tulipokuwa tukiitana. Lakini kwenye kila kitu ambacho kinafanyika mkoani mlikuwa wa kwanza kupeleka taarifa na mmesababisha swala letu limekuwa swala la kitaifa kweli kweli, kama shughuli yenyewe ambavyo ilikuwa ya kitaifa. Lakini mmeuheshimisha sana mkoa wetu wa Manyara. Naomba niwashukuru sana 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 waandishi wa habari. Kazi yenu ni njema na Mungu awabariki sana. Kuitana kwetu siku ya leo na ajenda moja tu, moja tu ya kutoa shukrani. Natoa shukrani zangu za dhati, dhati kabisa ya moyo wangu. Kwanza kwa watendaji wote wa mkoa wa Manyara wakiongozwa na katibu tawala wa mkoa pamoja na wasaidizi wetu wote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na timu zao, wenye viti wa halmashauri, lakini kipekee chama mkoa wa Manyara, waheshimiwa wabunge, wenye viti na viongozi wote pamoja na wananchi. Umoja ambao tumekwenda nao na mshikamano ambao tumekwenda nao tangu tulipopata taarifa za kwamba tutakuwa tuna jambo katika mkoa wetu ni mkubwa, na upendo umekuwa ni mkubwa. Tumekwenda pamoja, tumesafiri mpaka hapa tulipofika. Tarehe 14 kwetu imekuwa ya kibabe na ya upendo kweli kweli. Lakini sije nikasahau kushukuru taasisi binafsi na taasisi za umma ambazo tunazo hapa mkoani kwetu. Wamefanya mchango mkubwa sana, sio tu kwenye kufanikisha tarehe 14, lakini pia mnajua wakati tukielekea tarehe 14 tulikuwa tuna maandalizi ya kiwanja chetu ambacho tutafanyia shughuli kubwa pale, na kile kiwanja kwa kinahitaji ujenzi. Hizi taasisi zimetusaidia sana. Lakini Kanisa Katoliki kipekee jimbo la Mbulu kwa kukubali na kuridhia sisi tufanye ibada katika moja ya makanisa yao. Baba Askofu Antoni ametufanyia wema mkubwa sana kuongoza ibada ambao viongozi wote wa nchi walishiriki pale na wote tulikuwa pale ndani. Tuliona namna ambavyo Wakatoliki walijitokeza. Lakini yote kwa pamoja ni mshikamano ambao wananchi wa mkoa wa Manyara tumeuonyesha. Tuna viongozi wetu wazee, viongozi wa kimila, lakini vijana wamefanya kazi kubwa sana. Kujitokeza kumpokea Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu ilikuwa ni jambo la fahari sana. Kazi hii kubwa imefanywa yote kwa umoja. Tusiposhukuru tutashindwa kuomba tena kesho. Sababu tuna imani matukio makubwa katika mkoa wetu yatakwenda yanafululiza, na sisi ndio tunaofanya. Kwa nimeona ni vema tukaitana hapa ili niweze kupeleka shukrani zangu kwa wananchi wa mkoa wa Manyara wote popote walipo. Kazi waliofanya ni kubwa sana na wamefanya mkoa wetu umepata heshima kubwa, wageni wameingia na kutoka wakiwa salama.